Rais wa Marekani Donald Trump Januari 7, 2026 amesaini kujiondoa kwa Marekani kutoka kwa mashirika 66 ya kimataifa ambayo hayatumiki tena kwa maslahi ya Marekani, ikiwa ni pamoja na mashirika 35 yasiyo ya Umoja wa Mataifa na mashirika 31 ya Umoja wa Mataifa. Ikulu ya White House imethibitisha taarifa hiyo ikisema utawala wa Trump umegundua kuwa taasisi hizo hazitumiki vizuri, hazijasimamiwa vizuri, hazina maana, hazina matumizi, haziendeshwi vizuri, zimetekwa na maslahi ya wahusika wanaoendeleza ajenda zao wenyewe kinyume na Marekani. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje imesema katika taarifa yake kuwa utawala wa Trump umegundua kuwa taasisi hizo ni tishio kwa uhuru wa taifa la Marekani na ustawi kwa ujumla, ambapo hata hivyo Ikulu ya White House haikutoa mara moja orodha kamili ya mashirika yote 66 yaliyofunikwa na amri ya kujiondoa, lakini imesema mashirika yameagizwa kupunguza ushiriki na ufadhili kulingana na maagizo ya hati hiyo. Uamuzi wa Trump wa kujiondoa kutoka kwa mashirika yanayokuza ushirikiano miongoni mwa mataifa ili kushughulikia changamoto za kimataifa unakuja huku utawala wake ukianzisha juhudi za kijeshi au kutoa vitisho ambavyo vimewatia wasiwasi washirika na wapinzani, ikiwa ni pamoja na kumteka kiongozi wa Venezuela mwenye mamlaka ya kidikteta Nicolas Maduro na kuonyesha nia ya kuichukua Greenland. Utawala wa Trump hapo awali ulisitisha usaidizi kutoka kwa mashirika kama vile Shirika la Afya Duniani, Umoja wa Mataifa kwa wakimbizi wa Kipalestina linalojulikana kama UNRWA, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa na Shirika la Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO, kwani limechukua mbinu kubwa zaidi isiyo na kikomo ya kulipa ada zake kwa shirika la dunia, ikichagua ni shughuli na mashirika gani wanaamini yanaendana na ajenda ya Trump na yale ambayo hayatumiki tena kwa maslahi ya Marekani. Aidha, utawala wa Trump umesema utajiondoa kutoka kwa mashirika mengine ya kimataifa ikiwa ni pamoja na shirika la idadi ya watu la Umoja wa Mataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa unaoanzisha mazungumzo ya kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi. E bana, kwa hiki ambacho kinaendelea huko nchini Marekani inaonyesha moja kwa moja watu wengi nchini Marekani watapoteza kazi, na wakipoteza kazi basi Trump watalaumiwa sana. Mtazamo wako ni upi hapo chini? Sema comment kulingana na hiki ambacho kinaendelea huko nchini Marekani, lakini pia kulingana na hiki ambacho kinaendelea duniani. Ni upi hapo chini? Sema comment, muhimu sana. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men and the world wide world, that's my name.